Kike kitu gani kimemtokea, lakini hajafunga ndoa yoyote na Joctan Makeke. Joctan ndio
Kiremba kile.
Manake inaweza ikaonekana kama ni ndoa ya kijadi ile.
Eh.
Na mfalme si upo leo?
Mfalme nipo ndo nafungisha ndoa.
Tena wewe ndo nikaona kama umefunga ndoa hivi kwa sababu hilo vazi.
Unafanya
Wewe ndo umepiga umo umo.
bana, tuko na mbunifu wa mavazi Joctan Makeke, karibu sana katika Kasri Sogea. Yeye ndo ametuvalisha hivi. Kama uko karibu na TV yako au uko na YouTube, kama hujawasha YouTube, washa YouTube yako uone tulivyopendeza. Makeke kazi yake ni ubunifu wa mavazi.
Yeah.
Karibu sana bana.
Asante sana.
Kwa hili vazi la kabila gani au umelibuni Kiafrika?
Ili vazi ni la Kiafrika, la Kitanzania, linaitwa chana.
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 Naona kuna vitana vimekaa.
Oh.
Chana. Hey, ukiangalia neno chana ni neno tata kidogo, lina maana zaidi ya 2, 3, 4.
Shanui.
Chana kama mtu anachana karatasi au nini. Chana kuchana nywele, yani maana ya beauty. Afu kuna chana kimtaani kama kumwambia mtu ukweli, kumchana mtu.
Kumchana mtu.
Lakini sisi tumebezi katika beauty. Kwamba mimi mfano hivi nilivyo sasa hivi nikienda ofisi ya mtu ataniambia wewe huwezi kuingia huko smart kwa sababu sija
Chana.
Chana nywele.
chana nywele. Okay, nikichana nywele nitaruhusiwa kuingia. Lakini pia ninavyochana nywele pale kuna vitu huwaga vinatoka kwenye nywele kama mba au nini zile. Kwa hiyo kichwa cha binadamu chenye nywele ni kama jamii ambayo ina kila aina ya watu wa kila aina ya tabia ndani yake. Kwa hiyo unapochana manake unapitisha bonge la chanuo kubwa kwenye jamii, mitaa yote, kuhakikisha ule uchafu wote unatoka ili jamii ibaki kuwa safi.
Ala.
Yeah.
Safi sana.
Ndio.
Mbona nimeona mbona hili chanuo kubwa sana.
Ili kubwa, ili waga linapita pita mtaani pia kuchana chana watu.
Jaribu kutumia. Unaweza kutumia sera kike?
Naweza kumchania.
Sasa hizo hazijachana muda mrefu.
Hizo ni dreadlocks. Okay, kwa hiyo hili ni umelibuni tu, umechanganya mila mbalimbali na kuweza kuja na hii.
Yeah. Kikubwa unajua, mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Yeah, licha kwa Mtanzania ni Muhehe pia.
Okay, ndauli.
Ndai hela be. Yeah, okay, so sasa lengo mimi na dili na jamii yangu kupitia sanaa yangu kuelimisha jamii kupitia njia ya mavazi. Sio tu nitengeneze nguo ionekane. Hii nguo inaonekana hapa ina maana gani? Inafanya nini? Kwa hiyo nikaja kubuni ili vazi.
Ina ujumbe gani?
Nashukuru kwamba ili vazi wakati tunazindua pale ubalozi wa Ufaransa, kwa mgeni rasmi alikuwa ni balozi wa Ufaransa, pamoja, yes, aliondoka pamoja na waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo wakati ule.
Aliondoka yule. Ala.
Ya, hiyo ina maana ni idea ambayo pia ilipimwa. Waziri hawezi kuja tu kwenye tukio, ilipimwa, ilichekechwa, ikaona hii sawa, inaendana na jamii na kizazi kilichopo hivyo.
Kabisa.
Ilichukua muda gani kutengeneza, kubuni hili?
Kila idea ziwaga tunachukua miaka miwili. Mfano sasa hivi ili vazi lilikuwa limeshamaliza muda wake. Ili tulovaa sasa hivi muda wake umeshaisha, na event yake ya mwisho tulikuwa tunafanya hii Europe tour mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10, tumerudi, na maana ndio ilikuwa mwisho wa hili vazi.
Kwa hiyo kwa hiyo inaweza kubaki nalo.
Hilo unaweza kubaki nayo. Yes, lakini ina maana kwamba mwakani mwezi wa 2 tarehe 21 tunakuja na vazi lingine.
Ndio. Aha, unaweza kutudonolea.
Hapana, huko bado, lakini kila kitu kimeisha, tunasubiri tu tukio letu lifike. Yes.
Sasa moja ya mjadala ambao umekuwa ukienda kwa miaka nenda miaka rudi tangu tumepata uhuru ni vazi la taifa la Tanzania.
Yeah. Ndio.
Najua hatujui mwanzo wake wapi, lakini hatujui pia mwisho wake ni wapi.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ugumu wake nini ni kuweza kupata vazi letu la kitaifa?
Ni kweli. Kwanza mimi niseme kuna watu wanachanganya. Kuna vitu watu wanachanganya kuhusiana na vazi la taifa. Nafikiri mavazi ya taifa yako kama mawili, mimi ninavyojua kwamba kuna vazi la kawaida ambalo ni casual, ambalo watu wanaweza kuvaa popote, ofisini, wapi, kama unavyoona ndugu zetu wa Nigeria wanavyovaa zile kidogo nguo ya juu inakuwa ndefu ndefu mpaka umu na suruali yake. Zile ni casual. Lakini pia kuna vazi la taifa la kichwa, yani vazi la taifa la kiutamaduni ambalo sasa mtu anapoangalia tu vazi la taifa anasema ili inaweza kuwa vazi la taifa, lakini hajaangalia upande upi. Je, iwe casual watu wanavaa mpaka kwenye maofisi au liwe la utamaduni? Likiwa la utamaduni si vazi la kuvaa muda wote, ni kwenye matukio tu.
Ya kitamaduni
Ya mfano wakati wa uhuru na nini tunasherehekea, ndio mavazi.
Kama vile tunavyomwona Mfalme Mswati
Yeah, exactly.
Yeah, matukio ya kitaifa yale.
Vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo huu wimbo mimi mwenyewe nimeukuta mtaani unaimbwa tayari. Na mimi mwenyewe nimeulizwa sana na nini, lakini mwisho wa siku nilichogundua ni kwamba nchi yetu ina makabila mengi sana.
Zaidi ya 125 ni makabila mengi sana.
Sana, sana.
Na kupita na utamaduni, yani ukatumia akili kubwa kuweza kuchuja kila element kutoka kila kona, kwa sababu mimi nikisema saizi vazi la Wamasai liwe vazi la taifa la Tanzania, watasema mbona tuko wengi, mbona kuna sisi wa kabila fulani na fulani hatujaingizwa hapo katikati. Umeona? So ni ligi ambayo ni ngumu kwetu. Umeona? Lakini ni kitu ambacho kikiamua kufanyika kinatekelezeka within 24 hours, kimeisha.
Napenda.
Kikitekelezeka.
Kama ni kwa maana hiyo ya ukabila, maanake wanaweza wakachukua kila alama kwenye vazi la kila.
Yeah. Yeah. Mimi okay, sisi kama Makeke mwaka 2018 mpaka 2020 tulikuwa tuna vazi, tumetumia nyungo, tulikuwa tunatoboa ungo, tunautumia lile vazi tuliliita Lupahilo, maana ya shujaa. Lakini lile vazi halikuwa na lengo la kuwa vazi la taifa, ila tulikuwa tuna lengo la kutengeneza vazi la kuunganisha Watanzania wote kuwa moja kama lugha inavyotuunganisha, kwa sababu makabila si tunayo. Mimi Muhehe, sijui wewe wapi, sijui wewe wapi, lakini mwisho wa siku tunaongea Kiswahili na tunaelewana.
Yep.
Sasa nini ngumu kwenye mavazi?
Sogele mic hivi kidogo.
Umeona?
Kwa hiyo sasa hilo sio vazi, hilo ni vazi, sio vazi la taifa, ni vazi la Kiswahili unaweza kusema.
Yeah. Vazi la Kiswahili. Lakini mimi sikuwa na maana hiyo.
Aha.
Ile kwa mimi lengo langu lilikuwa tu ni kutuunganisha Watanzania. Na nashukuru Mungu ni vazi ambalo limevaliwa sana nje na ndani, mpaka baadhi ya watu wakajua lile ndio vazi la taifa la Tanzania.
La Tanzania.
Yes, lakini ni kitu ambacho kinafanyika na kinamulika muda mfupi sana, ni kuamua tu.
Tunaweza tukawa na mavazi mengi basi ya taifa kama ni hivyo.
Inawezekana. Lakini isionekane tu Makeke ndo kafanya, haitakuwa sawa.
Ndio.
Ina maana sasa kuna okay, like last time ilikuwa mna kamati imeundwa na mheshimiwa ambaye alikuwa na dhamana wakati ule. Yes, aliunda kamati. Lakini mimi hapa sikuwa kwenye kamati. Yes, lakini mmoja ya mtu ninayemvalisha sana Mrisho Mpoto alikuwa ndani ya kamati. Yeah, kitu ambacho sio kibaya, ni kitu kizuri sana. Yeah, alafu mimi nilipigiwa simu muda baadaye sana. Baada ya watu kudiscuss, mimi niliitwa kama sketcher.
Kuja kuchora.
Mimi nilikuwa mchoraji tu. Kama bwana wewe bwana haukuwepo kwenye kamati, lakini wewe ndo utakuwa sketcher. Kwa hiyo mimi sikuwa na say, mimi nilichokuwa nakifanya ni kupokea mawazo yalokuja kwamba jamani hapa ni suruali, mimi kazi yangu ni kuchora jamani, sio
Hautakiwi kuweka ubunifu wako pale.
ubunifu. Mimi sikuongeza chochote. Nimepewa nifanye nini, nikafanya ninachotakiwa kufanya. Basi. Yeah.
Unasema unaweza kutengeneza vazi la taifa kwa saa 24.
Nimesema kwamba yani ile taasisi niseme au wizara yenye dhamana ikiamua kufanya hili jambo linafanya, sio mimi, wao wakiamua kufanya hili jambo linafanyika muda mfupi, kwa sababu tayari tuna option nyingi.
Tukitaka. Aha.
Tuna option nyingi humu ndani ya kufanya vitu ni vingi. Yaani ni kusema tu hii nguo hii na hii itakuwa ofisi na hii na hii itakuwa hivi. Ni kitu rahisi sana kukifanya, kukitolea maamuzi. Yeah.
Makeke, mnapokuwa unaenda kwenye matamasha haya huko Ulaya na wapi, wakiwa wanakuona umevaa lile vazi, wanasema nini?
Yeah. Yeah. Wanafurahi, wanapenda, wanaona ni kitu cha ajabu kabisa. Nafikiri wengi wao wameaminishwa kwamba maisha yetu huko sisi ni watu ambao tunaishi na wanyama. Kwa wengi nilokaa nao, kwa hiyo wakiona hivyo wanasema kweli sasa tumeona Waafrika wamekuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanapenda, mavazi mengine wanauza, tunawauzia na baki huko huko. Ndio, yeah, lakini ni kitu ambacho wao kinavutia na wao waga wanavaa pia. Ukiangalia labda picha zetu kwenye mitandao ya kijamii huko utaona wazungu wengi wamevaa sana, mpaka mamayors wa miji mikubwa wamevaa.
Kwa mkienda mnaziuza hizi kule.
Yes. Some of hazirudi. Some of hazirudi. Yeah.
Na hujawahi kupigiwa simu ya hawa wanaoandaa hizi filamu kubwa za kimataifa watengenezee mavazi wanaitaga costume designer?
Nimekutana nazo some DMs tu za hapa na pale, lakini ni watu ambao wengi nafikiri wako still wanaandaa, sababu mipango yao nafikiri ni mipango ambayo ni long term, sio hii ya leo na kesho ambao oh, niko location niletee nguo sasa kama ilivyo hapa Bongo. Hapana, nafikiri ya mipango yao ni mrefu, so kuna watu wanatucheki na nini, lakini kuna kitu wanakuwa wanakitafuta. Kuna kitu wanakitafuta. Mfano mimi nakumbuka wakati movie ya kwanza Wakanda imetoka, kuna mtu alipita kwenye akaunti yangu akaniambia, wewe mbona unakopi nguo za Wakanda?
Yeah.
Nikamwambia naomba rudi angalia tarehe hiyo nguo ni ya lini, akakuta ni nguo ya mwaka 2012. Wakati Wakanda imekuja baadaye sana.
Baadaye.
Baadaye, yeah.
Umeona? Yaani sio ni kwamba uwezo wa kufanya nao kazi tunao, lakini tu ni some ni connection ndogo ndogo tu ambazo yani zinakuwa zina miss hapa na pale. Yes, yeah.
Sasa material ambayo unatengenezea hii ni imetoka kwa mnyama kweli au ni
Yeah. Hiyo ni artificial.
Yes, kwa sababu kupata yani mnyama halisi mwenye muonekano wa nyoya aina hiyo ni kitu ambacho sio rahisi kwa sasa. Maybe kwa wale watu ambao wanafuga kondoo sana, wasufi wale na nini, ndio unaweza kupata manyoya ya aina hiyo, lakini kuna baadhi ya wanyama ambao wapo. Mfano saizi okay, tuna ngozi za ng'ombe ambazo zimepitia kiwandani kama ilivyo ngozi ya ng'ombe, lakini kidogo imekuwa soft, wamelainisha hivi. Sungura na wanyama wengine wa porini wanapatikana, yani ngozi zao zinapatikana. Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa huu mjadala wetu wa kupata kama ni mawazo yako wewe mwenyewe, najua umesema serikali ikiingilia kati itaweza nyewe wabunifu wenyewe huwa mnakaa na kufikiria tu wenyewe na kusema kwamba kama tunapata fursa hii tunaweza tukaenda mwelekeo huu.
Yani mfano the good thing ingekuwa nafikiri hata competition, sasa kwenye competition kwa sasa hivi, sababu competition zimeandaliwa nyingi sana, nyingi sana ambazo watu wanaambia buni vazi la taifa. Nafikiri hata wapi mashuleni naonaga kwenye hizi schools za international za wapi na nini kwamba hebu buni vazi la taifa, utakuta watu wanabuni, lakini mara nyingi utakuta watu wanabezi kwenye rangi sana. Nguo inaweza kuwa kama hii ya kawaida, lakini rangi anabezi labda wekea hapa njano, blue, nyekundu na nini, kitu ambacho sio lazima.
Za bendera ya taifa.
Mimi as mbunifu ukiniambia nifanye, si naweza nisiguse hata rangi ya Tanzania hata moja.
Sasa watu watajuaje ni Tanzania? Maanake nadhani mtihani uko hapo.
Kitu yani kinawezekana, kwa sababu ukifanya research sana ya makabila, angalia mavazi, angalia vitu vingi, angalia mimea, angalia wanyama tulionao, angalia nini, kupitia huo mtiririko au hilo kundi, mimi naweza kutengeneza kitu.
Lakini inaweza likawa vazi la nchi yoyote kutoka Afrika na sio Tanzania.
Sasa unapofanya kitu manake unaangalia wenzetu wengine wanafanya kitu gani, unaangalia nchi nyingine za Kiafrika au nchi nyingine za Kiulaya pia ambazo nao wana mavazi ya taifa. So tunapokutana na mavazi ya taifa siku zote waga tunaangalia in terms of detail kwamba kumbe hii ni nchi fulani, waga tunakutana nao wengi sana na hili ndio vazi lao. Why unarudi kwenye bendera ya nchi, unaona utakuta lile kundi labda la watu, mtu alichokifanya labda anakuwa tu labda ameshika bendera au inakuwa na touch kidogo labda rangi kidogo tu, lakini kiukubwa wanaelezea nchi.
Sogea kidogo kwenye mic.
Kwani kuna nchi nyingine ina mlima Kilimanjaro duniani? Sasa kwa nini nisitengeneze mimi vazi ambalo litakuwa na muonekano wa mlima na watu wakalivaa? Si identity tayari.
Kabisa.
Umesema huwa kuna competition kwa maana ya mashindano ya kutengeneza vazi.
Mashindano waga yanaandaliwa.
Hayo mashindano huwa yanaishia wapi? Au
Mimi nayaona mwenyewe mitandaoni akiwa anaendelea. Lakini sijai kushiriki shindano lolote ambalo linahusiana na vazi la taifa.
hujawahi kushiriki? Okay.
Ila naona mashindano mengi, nafuatilia mpaka mwisho wake, ingawa mengi waga yanaishia hewani, yanapotea. Naangalia ubunifu wa nguo alizozifanya, alafu najifunza kwamba okay, yule kafanya vile, lakini pale angefanya vile, angefanya vile. Hebu acha nitulie kwanza, niache kelele, acha nikae pembeni, mimi sio kwenye shindano. Okay, lakini sipo kwenye shindano. Lakini ukisema sasa hivi unipe task ya kufanya, unafikiria nini kuhusiana na vazi la taifa la Tanzania, hasa la kitamaduni, sio casual?
Sio zile la kazi.
Hapana, mimi la kitamaduni, I know what to do.
Okay.
Yes.
Mbali na Mrisho kuna mtu mwingine Mtanzania unamvalisha?
Wamevaa wote, sijui nani. Wamevaa wote.
Mimi nikitaka univalishe ina
A-list ya wasanii wote, A-list ya wasanii kwenye filamu, A-list ya wasanii kwenye theater, lege, nani. Yani nimeulisha watu wengi sana, sio ndani tu, mpaka nje.
na nje.
Kina Victoria Kimani. Ni wengi sana, ni wengi, ni wengi. South Africa kuna bwana anaitwa, anafanya muziki wa kitamaduni pia South Africa. Nimefanya naye kazi. Yes, anaitwa yeah. Okay, ni sura yake imekuja lakini jina limenitoka. Yes.
Huu unaalikwa sasa, najua unaenda unaalikwa kwenye hizi matukio makubwa ya mitindo ya fashion kama za Paris, za London, za Miami, au zile hazihusiki na hizi?
Okay, sasa kitu ambacho mimi nimejiposition, nipo nafanya fashion designing, lakini najichukulia mimi kama artist. As an artist nakuwa deep zaidi kuliko fashion designer. By the way, nina bachelor degree ya sanaa na ubunifu. Lakini nilienda kusoma sio ili nije kuwa hapa. Hii talent ilishakuwepo muda mrefu, lakini niliamua tu pia nikasome.
Umeona? So najichukulia mimi kama msanii, like an artist, ingawa na fashion designer pia iko umo, lakini ukiniweka mimi na fashion designer tuna utofauti mkubwa sana.
Tofauti nini?
Nipo dipo mno. Niitie fashion designer hapa, umwambie kwamba vitu gani vya kuzingatia kwa wakati wa ubunifu, au wenzetu wanasema like principle and element of designing. Hakuna mtu atakwambia, lakini mimi hata mtu akidesign nguo naangalia principle, naziona katika ile nguo, naona yani nguo imesheni. Kama ni vigezo na masharti, unakuta kitu kina vigezo na masharti, sio lazima viwe vyote, lakini at least unaona vitu vitatu vinne, unasema huyu mtu yuko vizuri. Na ukikuta mtu kafanya, anakuwa kaotea, hajui kafanya nini.
Nadhani kingine pia anachojaribu kukimaanisha Salim ni kwamba kwenye majukwaa kama haya Paris Fashion Week na mengineyo ya kimataifa ni majukwaa ambayo yanaangaliwa na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani, na ndiko ambapo unaona hata watu wa Hollywood wa wapi wanaoangalia, wanaoinvest hela nyingi kwenye kutengeneza filamu zao wanakuwepo, wanayaona.
Yeah. Yes.
Ndio maana anajaribu kuuliza katika hiyo, ukipata platform kama zile unaweza kwenda kuonyesha mavazi unayoyatengeneza.
Platform zipo na tunaweza kwenda, na pia kitu ambacho kiko katika hizi platform sasa, yani nilitoka huko kwenye artist ili nije huko sasa nikuelekeze kwamba why inakueje. Sawa, platform hizi zina gharama. Show yote unaiona ya nje Paris, wapi wapi kokote, ukiangalia tu, ukiomba kwanza unakogoa kazi zako, tutumie kazi. Kazi zako zikipita sasa unatumiwa document sasa, bwana hii event kushiriki tu inatakiwa uwe na euro 2000, euro 3000, euro 4000, euro 5000. Sawa. Na katika ushiriki huo pia ukumbuke kuna hoteli ni ya kwako juu yako, maradhi, kila kitu, yani maana yake chakula nini, kila kitu unachokifanya pale ni juu yako wewe. Sasa ukipiga hesabu kwa maisha ya Kitanzania, kuwa na euro 10,000 sasa hivi ya kwenda kufanya Paris Fashion Week ni kitu kigumu, lakini sisi huwa tuna apply. Nime apply mara nyingi ili kujipima tu na ninapita. Wanachagua na ninapita. Lakini event tunazoenda nazo sisi kufanya ni matamasha ya utamaduni. Ndio tunayafanya. Kwa hiyo inaweza isiwe na mavazi 100%, lakini kwenye tamasha la utamaduni kunakuwa kuna mavazi ya utamaduni pia. Segment hizo zinakuwepo. Yeah.
Nataka umpe Max huyu balozi mpya wa Ufaransa, alibuni ili vazi lake mwenyewe na akalivaa siku ile anaenda kupeleka utambulisho wake kwa Rais Samia.
Okay, utambulisho wake.
Unaweza kustripe ukaliona nafikiri ni sketi na kijacket. Amechora yeye mwenyewe na akashonesha yeye mwenyewe.
Okay, amejazia jazia hapo. Okay. Mimi naweza kusema ni nguo nzuri. Ni nguo nzuri kama nguo kwa sababu ni suti amevaa ya kike vizuri kabisa.
Hiyo official sasa.
Ehe, official, na hapo ameongeza touch za bendera ya Tanzania. Yes, na kiuzuri uzuri au vipi ni kwamba namfuatilia sana balozi, sio leo, toka alikotokea. Kwa hiyo namjua ni mtu machachari, yani ni mtu ambaye anajichanganya sana na jamii na anapenda sana utamaduni.
Ndio, alikuwa Ghana Sana. Sana sana. Kabisa.
Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi hapa nimpe kwa kitu alichokifanya, nimpatie na ndo bosi wangu pia walionidhamini show yangu inayofuata tarehe 21 mavazi mapya, wao ndo wamefund kila kitu. Yeah, hebu tumpe 8.
Utampa ngapi? 8 ya 10. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.